Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: atadaruna mal ghibatu? Qalu: Allahu wa rasuluhu a'lamu. Qala: dhikruka akhaka bima yakrahu. Qila: afara'aita in kana fi akhi ma aqulu? Qala: in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu, wa in lam yakun fihi faqad bahtahu. Akhrajahu Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi yetu hii ni kama ifuatavyo. Hadithi inaanza inasema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie amesema, atadaruna malghibatu, hivi mwafahamu ni nini ghiba? Hivi mnajua ni nini ghiba? Qalu, wakasema maswahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam. Wakamjibu mtume wakasema, Allah na mtume wake ndiye wanejua maana hiyo ghiba. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumsema ndugu yako kwa jambo ambalo linamchukiza. Qila, wakauliza maswahaba wakasema, afaraaita in kana fihi akhi ma aqulu, hivi Mtume waonaje kwamba huyu ndugu yangu ambaye nimemsema kuhusiana na jambo fulani, hivi inakuwaje ikiwa hilo ninalomsemea ni kweli? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana fi ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa ni kweli wamsema kuhusiana na jambo ambalo ni kweli analo, basi wewe utakuwa umemsengenya. Wa in lam yakun fihi faqad bahtahu, na ikiwa wamsema na jambo ambalo hana hilo jambo, basi wewe utakuwa umemsingizia. Hadithi hii amepokea Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata kupitia hadithi hii, tujiepushe na kuwasema watu vibaya. Lakini pia hii hadithi inaonyesha kwamba si jambo zuri kumsengenya mtu, kwamba ukimsema akiwa hayupo na hilo jambo yeye jambo hilo akiwa hanalo, utakuwa wewe umemsengenya, wapata madhambi. Lakini pia ukimsema katika hilo jambo ambalo yeye hana, utakuwa umemsingizia, pia ni madhambi. Kwa hiyo tujiepushe na kusengenya ili tuepukane na makosa, tuepukane na moto wa Allah tabaraka wa taala ambao wameandaliwa maasi, na tujitahidi kufanya mema ili tumkurubishe kwa Allah tuweze kupata pepo yake kwa rehema zake. Ndugu zangu, kumalizia niseme alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mniwe radhi. Kwa hakika alkamalu lillah, mkamilifu wa Allah, wallahu alam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.